Inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Korumba na Skole Babas. Wadau mbalimbali wameombwa kujitokeza kuisaidia serikali katika kukarabati miundombinu ya shule kongwe ya serikali ya Arusha School iliyojengwa tangia mwaka 1934 iliyopo jijini Arusha. Wito huo umetolewa na mkuu wa shule hiyo pamoja na Miss Elizabeth Kivuyo ambaye alikuwa ndiye mgeni rasmi katika mahafali ya darasa la saba mwaka huu katika shule hiyo. Wote kwa pamoja wameanza kuwaalika wanafunzi wote waliosoma miaka ya nyuma katika shule hiyo ili kuiunga mkono serikali katika kukarabati miundombinu ya shule hiyo.
Mimi ninaitwa Mwalimu Njololoi Lorivi Lesion, mkuu wa shule ya Arusha School. Kimsingi leo kama mlivyoona tulikuwa na tukio la muhimu sana kwa watoto wetu 181, darasa kubwa sana taifa wa darasa la saba. Kimsingi tunatarajia watoto hao waende sekondari wote kwa namna ambavyo tumeandaa katika namna njema, lakini pia wakawe raia wema huko mtaani wanaporudi majumbani kwao kadiri ambavyo pia tumewaandaa. Yeah.
Una lipi la kuzungumza hasa katika kuboresha shule hii kwa wale ambao wanapita katika shule hii?
Actually kama mnavyofahamu shule hii kimsingi ni shule ya muda mrefu sana toka mwaka 1934, na wamepita wadau wengi sana kwa maana ya wanafunzi wengi, wengine wamekwisha kufa, wengine wako hai mpaka sasa, na wengine ni watu maarufu. Sisi kama shule tunajitahidi kwa uwezo wetu kukarabati pale tunapoweza, lakini pia serikali kupitia mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha pia anajitahidi kwa kadri anavyoweza, lakini wito wetu mkubwa ni kwa wale ambao wamesoma hapa wakumbuke nyumbani. Tunasema turudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Hebu waje wawe na kumbukumbu, waweze kukumbuka pale ambapo pamewafanya leo wawe hapo. Tuna watu kama kina Mo Dewji wamesoma hapa, wakina Ruge Mutahaba, nizungumze kwa niaba ya Clouds, wamesoma hapa. Kina Nemelok Sokoine wamesoma hapa, Fred LOWASSA. Lakini tuna mpango makabambe ambao tumeuandaa kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza kukutana na watu kama hawa. Kwa tuna organize, na nafikiri hasa ni kwenye birthday ya mwaka ujao ya miaka karibu 84 ya shule. Kwa tutaandaa namna kuwa organize ili tuweze kuwatafuta waweze kurudi hapa, wakina Benson, wakina Jandu na kadhalika.
Naitwa Miss Elizabeth Regina Kipuyo. Nimekuja leo kushiriki kama mgeni rasmi. Mimi ni mwanafunzi wa shule hii. Nilisoma hapa Arusha International School kuanzia mwaka 1991 mpaka mwaka 1997. Kwa hiyo nimekuja hapa pia kwa ajili ya uwakilishi, kuwakilisha wenzangu ambao nimesoma nao na kumaliza nao shule hii. Nimekuja, nimefurahi kwa ajili ya mwaliko. Mwaliko ni wa heshima. Nasema nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa shule kwa kunialika kama mgeni rasmi, lakini pia nichukue fursa hii kuwaitisha wadau na serikali kwa ujumla kwa ajili ya hii shule. Hii shule ni nilivyosoma mimi ilikuwa inaitwa Arusha International School, lakini sasa inaitwa Arusha Primary School. Kusema kweli, naona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana. Kuna mabadiliko ya syllabus, kuna mabadiliko hata kwenye mandhari. Wakati nasoma mimi mandhari hayakuwa hivi na wala syllabus haikuwa hivi. Kipindi nasoma mimi tulikuwa tuna michezo kwenye vipindi, tulikuwa tuna vipindi vya mziki, tulikuwa na vipindi vya kuchora, tulikuwa tunaogelea, swimming pool ilikuwa nzuri tu kubwa, na tulikuwa wazuri kwenye idara zote. Nachukua nafasi hii kuwaita alumni wenzangu ambao tulisoma wote Arusha School.
Wengine walitutangulia, wengine tupo nao kwenye class moja. Nikianza na Salim Kikeke BBC, Mohamed Dewji Mo Enterprises, Mange Kimambi Socialites, Sunday Shomari VOA, Mahmoud Talib Komba ambaye ni ambassador. Kuna Mariam Umud yuko State House Zanzibar. Kuna Monu huyu yuko Jandu Plumbers. Kuna Nadim Benson and Company. Kuna Fred Lowassa mbunge Monduli, Zaituni Swai mbunge UVCCM Special Seats. Kuna Namelok Sokoine huyu ni politician. Teweli Kiara Teweli Precision Air pale tuna watu wetu tulitoka nao hapa pia. Walter Maeda baba yangu yule, Lwakatare Yudat na Mawala and Advocates, na pia kwa dada yangu mpendwa Jennifer Kipuyo. Tafadhali wote niliowataja mnaweza kuwa mmemaliza Arusha School kwenye madarasa tofauti tofauti. Mjiorganize nyinyi kama madarasa yenu mliomaliza, mtusaidie sisi wadogo zenu wenzenu ambao tumeanza kufanya fundraising ya kurekebisha madarasa na kurudisha shule kwenye hali yake.